We Jangamoyo wewe, kuna tatizo, kuna shida. Yule mpenzi wako kaenda kutoa mimba na amefariki hapo hapo. Amefariki? Bimwandanda, mimi nikwambie tu, nilipokwambia kuwa wewe ukatoe mimba, sikuwa na mpango kuwa wewe ukafe. Si umenielewa? Lakini kama umekufa, basi ilikuwa ni mipango yake Mungu. Mimi nilikuwa na malengo makubwa na wewe kiukweli. Una malengo gani makubwa na mimi wewe? Hivi katika swala la kutoa mimba unashindwa kufahamu kuwa anaweza akafa mama ama akafa mtoto? Sio mtoto tu wala mama. Kuna muda mwingine mnaweza mkafa wote, lakini leo kama ungekuwa hai, basi mimi na wewe tungeendelea kuwa na mahusiano. Kiukweli ndo huo. Jamani, ila nimekufa, nimejificha kwenye mwili wa mwanangu, kwani hatuwezi kuwa wote? Hivi wewe Bimwandanda, una akili wewe? Hivi umejisahau kuwa wewe umekufa eh? Na wewe upo kwenye mwili wa mtoto wako kama ulivyosema eh? Hivi umeshindwa kufahamu kuwa wewe hapo kwenye mwili wa mwanao, mwili wa Zaituni, wewe ni kivuli tu, si ndio? Sasa nikija kufanya na wewe kwa mfano kimapenzi, kukutana na wewe, nitakutana na wewe ama nitakutana na mwanao. Kumbuka wewe ni kivuli tu hapo. Kiukweli mimi siwezi kuwa na wewe tena. Ili lilitokea kama bahati mbaya tu. Umenielewa Bimwandanda? Ina maana hautaki, si ndio? Hapana, sio kwamba sitaki, eh? Sio kama sitaki. Wewe mwenyewe unajua kuwa mimi nakupenda sana. Lakini Bimwandanda wewe ni mfu. Wewe ushakufa Bimwandanda. Yaani mwili wako wenyewe na ujua mpaka ulipozikwa Bimwandanda. Lakini ukianza kunifanyia hivyo, mimi utanichanganya. Ila ngoja nichukue nafasi hii kukuomba msamaha, kipenzi changu cha zamani, ulipokuwa binadamu, eh? Bimwandanda nisamehe sana. Mimi sikujua kwamba yatafikia huku, wewe utakufa. Hata hizo habari zilipokuja kwangu kwa wewe umekufa, moyo wangu ulistopu, moyo uliacha kudunda. Bimwandanda, nielewe, nisamehe mimi. Mama wewe, hebu nyamaza. Mzee Jangamoyo, nikwambie, msamaha kama huo mimi siutaki. Haijalishi nipo kwenye mwili wa mwanangu ama nipo kwenye mwili wa kwako wewe, fyoko fyoko nyoko, lakini ninachokitaka mimi, na kama unataka msamaha wangu mimi na nisamee hii maya yote ya Mpanda, lazima askirimu ya Bakhresa niitafune tena. Hiyo bolkoni kwenye mbukta wako, kwenye hilo kanzu lako, lazima niitafune tena. Wewe naomba unikome, mimi siwezi kulala na marehemu. Tafuta watu wengine ama tafuta marehemu wenzako, sio mimi. Lakini mimi siwezi kulala na wewe Bimwandanda, mimi siwezi kulala na wewe. Yi. Toba! Hivi wewe mzee Jangamoyo, wewe una akili kweli wewe? Hivi umeshindwa kufahamu kuwa mimi ndio mwenye pete, na hiyo pete inaongoza joka, inaongoza maroboti. Sasa nakwambiaje, hapa nakuua mzee Jangamoyo, hapa huwezi kuondoka. Na nikwambie tu, baada ya kufa wewe, kila mtu unemjua kwenye himaya hii ya Mpanda watakufa kama nilivyokufa mimi. Wewe nakuua, nakuua, haiwezekani uniue na bado unanikatalia. Nakuua mzee Jangamoyo. Jamani kifo wewe, jamani kifo, jamani kifo wewe mama, jamani kifo. Hebu niue nione, jaribu kuniua mimi huyo yeyu. Yaani nasemaje, hauwezi kunikimbia wewe na jamii yako yote naiua. Sasa hapa naiamrisha pete na ianze kufanya mauaji. Pete, ninakuamrisha toa lile joka popote lilipokuwa, lipite nyumba baada ya nyumba, lazima lianze kuua watu mpaka mzee Jangamoyo hakubali kuwa na mimi katika mahusiano. Toa joka popote lilipo, na linapotoka tu lianze kuua watu, nyumba baada ya nyumba, watu wote wa Mpanda wanifate nilipokuwa.
Joka la kichawi.
Gadafmtaa, cartoon za huzuni za kuchekesha za kufurahisha gadafmtaa.
Gadafmtaa, cartoon za huzuni za kuchekesha za kufurahisha gadafmtaa.
Njoo tufurahie na uzo mkubwa, ila jina ndoana